Uhali gani mtazamaji wa Bongo Super Media? Moja ya lugha ambayo inawachanganya watu wengi kweli kweli ni lugha ya Kiingereza. Mpaka kuna baadhi ya watu huwa wanasema ya kwamba wakiongea Kiingereza moyoni basi wananyoosha kweli kweli, wanaongea vizuri, lakini shida inakuja pindi ambapo watatoa sauti, ndipo Kiingereza kinayayuka. Hakika Kiingereza ni moja ya lugha ngumu kweli kweli. Lakini hii leo Bongo Super Media tumekuandalia orodha ya marais 6 wa hapa nchini Tanzania na video clip wakiongea Kiingereza. Alafu wewe utachagua ni rais gani ambaye ameongea vizuri Kiingereza. Kwa maana tutaanza na rais wa kwanza wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia tutamuangaza Ali Hassan Mwinyi, lakini pia Mheshimiwa Benjamin Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na mwisho kabisa tutamalizia na rais wa sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa upande wa Rais Samia ametisha sana. Hebu tazama video hii mwanzo mpaka mwisho, na bila kupoteza muda tunaanza na rais wa kwanza wa Tanzania. Hapa namzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hebu sikiliza hapa Kiingereza chake, baba wa taifa.
If you come into my house and steal my jacket, don't then ask me whether I'm ready for my jacket. The jacket was mine. You had no right at all to take it from me.
Yes, but it takes long.
And it may take a long time to go to the high courts and appeal.
Naam, hicho ndio Kiingereza chake baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tujikumbushe kidogo tu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere huyu ni mzaliwa wa Aprili 13 mwaka 1922 na alifariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999. Lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere sehemu alipozaliwa ni London nchini England na alifariki akiwa na umri wa miaka 77. Nadhani umekisikia vizuri Kiingereza cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Haya, tunafuata Kiingereza cha rais marehemu kwa sasa. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Hebu tusikie Kiingereza cha mzee wetu hapa.
And the best thing to do is to produce our own food. And so now, agriculture is number one priority, along with the three others.
Naam, umeweza kusikiliza vizuri kabisa Kiingereza cha mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Na tujikumbushe kidogo, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ni mzaliwa wa Mei 8 mwaka 1925 na sehemu ambapo alizaliwa ni Pwani. Mheshimiwa Mwinyi alifariki mnamo Februari 29 mwaka wa 2024 akiwa na umri wa miaka 98. Alifariki katika jiji la Dar es Salaam. Na hiko ndio Kiingereza cha Mheshimiwa Mwinyi. Nadhani umekisikiliza vizuri. Kura utatoa mwisho. Wacha tuangaze Kiingereza cha Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa. Tumsikie hapa Mheshimiwa Mkapa.
We want an Africa, as you said, where there is equality of gender, equality of opportunity, promise of a good, healthy life, promise of an educated society, promise of a leadership that thinks more about service than being served.
Naam, umeweza kusikiliza vizuri kabisa Kiingereza cha mtaalam moja rais bora pia kwa kutokea hapa nchini Tanzania, Mheshimiwa Mkapa. Lakini pia tujikumbushe kidogo historia yake. Mheshimiwa Mkapa alizaliwa mnamo Novemba 12 mwaka 1938 na alifariki dunia mnamo Julai 24 mwaka 2020 katika jiji la Dar es Salaam akiwa na umri wa miaka 81. Na Kiingereza chake umekisikiliza vizuri kabisa. Haya, huyo ni Mheshimiwa Mkapa, rais wa awamu ya tatu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano Tanzania. Haya, twende tuangaze Kiingereza cha rais wa awamu ya 4. Hapa namzungumzia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, sikiliza hapa Kiingereza chake.
The social media, as I was saying, we recognize that the internet is a major depository of knowledge and information.
Naam, hiko ni Kiingereza cha Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na rais huyu mstaafu wa Tanzania Huyo alizaliwa mnamo Oktoba 7 mwaka 1950. Hivi sasa ana umri wa miaka 74, na sehemu ambapo alizaliwa ni Msoga nchini Tanzania. Nadhani umeweza kukisikiliza vizuri Kiingereza chake Rais Kikwete. Haya bwana, wacha tuangaze Kiingereza cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya 5 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sikiliza hapa Kiingereza cha Rais Magufuli.
Matter of peace and security in our region, I urge Your Excellencies to always be encouraged by the wise words of one of the greatest sons of this subcontinent, His Excellency Robert Mugabe, former President of Zimbabwe.
Naam, umeweza kusikiliza vizuri kabisa Kiingereza cha Rais Magufuli. Tujikumbushe kidogo historia yake. Rais Magufuli alizaliwa mnamo Oktoba 29 ya mwaka wa 1959. Sehemu ambapo alizaliwa Rais Magufuli ni Chato, na alifariki dunia mnamo Machi 17 mwaka wa 2021 akiwa na umri wa miaka 61. Haya, hiko ndio Kiingereza ambacho umekisikia cha Rais Magufuli. Najua ulikuwa ukisubiri kwa hamu Kiingereza cha rais wa kwanza mwanamke katika nchi ya Tanzania. Hapa tunamzungumzia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye amecharaza kweli kweli Kiingereza. Haya, tumsikilize hapa mama.
Yeah, thank you. For me, I'm first looking at the sources of the crisis. And here we are talking about geopolitical and then climate.
Naam, hiko ndio Kiingereza cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa, Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tujikumbushe kidogo historia yake. Dr. Samia Suluhu Hassan ni mzaliwa wa Januari 27 ya mwaka 1960. Hivi sasa na umri wa miaka 65, na sehemu alipozaliwa ni Makunduchi. Hakika hiyo ndio sehemu ambapo amezaliwa rais wa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa bwana, umeweza kusikiliza Kiingereza ama Vingereza ambavyo walivichapa marais wa awamu zote sita kutoka katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana umemsikiliza hayati Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, pia ukamsikiliza hivi sasa ni marehemu rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, lakini pia umemsikiliza rais wa awamu ya tatu kwa maana Mkapa, pia umemsikiliza rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na rais wa awamu ya sita Rais Samia. Sasa tazamaji wa Bongo Super Media, hii ni Chemsha Bongo. Kati ya marais hawa sita ambao wameiongoza nchi ya Tanzania, kwa maana wameiongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unahisi ni nani ambaye alifanya vizuri sana, alitisha sana akiwa anaongea Kiingereza kama ambavyo klipu hizo nimekuwekea hapo? Wewe unahisi nani ambaye amepatia zaidi kuongea lugha ya watu, lugha ya kigeni, lugha ambayo wanasema kwamba imekuja na ndege? Ni yupi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia unaweza ukataja ni rais gani bora kwako wa muda wote kati ya hawa ambao nimekutajia hapo, pia unaweza ukawataja. Mtazamaji wa Bongo Super Media, na kufikia hapa sisi hatuna la ziada, tunaweka nukta katika video hii. Tukutane tena katika video nyingine. Mpaka wakati mwingine tena, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili upate video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Bye bye.